Are you ready?
Mimi ni Rukia, natokea Zanzibar ambako ni chimbuko la Kiswahili.
Mimi Saik, sijatarajia kujifunza hapa nchini Beijing, China, lakini sasa nafanikiwa.
Naitwa Hilda. Hapa Beijing nimeshiriki jukwaa la kimataifa na kusimulia hadithi yangu kwa ulimwengu mzima.
Sisi ni washindi wa shindano la vipaji vya sauti kwa awamu ya kwanza.
Kujiamini,
Kushiriki shindano la vipaji vya sauti kwa awamu ya pili.
Kujiunga nasi
Kutoa nguvu zako
ili kurithisha Kiswahili.
Tunakusubiri hapa Beijing.
Moja kwa moja kutoka Dar es Salaam. Ujambo na karibu katika Dunia Duara, ikiwa hapa tunakuletea mkusanyiko wa taarifa mbalimbali kutoka Tanzania, lakini vile vile nje ya mipaka ya Tanzania. Na kubwa siku ya leo ni wananchi watoa maoni yao juu ya mchakato wa katiba, na katika michezo ni kuwasili kwa Mrundi kuchukua nafasi ya Jackson Mayanja. Jina langu ni Shaaban Maulidi na hii ni Mlimani TV. Mwananchi mmoja kati ya wawili wamesema kuwa njia nzuri ya kufufua mchakato wa katiba ni kuanza upya kabisa na tume mpya. Mwandishi wetu Baraka Ngofira ametuandalia taarifa ifuatayo.
Hayo yamebainishwa katika utafiti uliofanywa na taasisi ya Twaweza ambayo hukusanya maoni ya wananchi kuhusiana na masuala mbalimbali. Katika mwasilisho waliowasilisha leo mbele ya wanahabari, ikiwa na kichwa kisemacho Zege imelala, maoni ya wananchi kuhusu kukwama kwa mchakato wa marekebisho ya katiba.
Hii ni mara ya nne. Mara ya nne Twaweza inaenda kuwauliza wananchi kuhusu swala zima la katiba. Mara ya kwanza ilikuwa mwaka 2013 kurasimu sheria mama ya nchi. Mara ya pili mwaka 2014, je, Watanzania wanaionaje katiba? Mara ya tatu ilikuwa kabla tu ya tarehe iliyopangwa kwa ajili ya kura za maoni. Unakumbuka ilikuwa nadhani mwezi wa 4 mwaka 2015, tukatoa matokeo mwezi Machi mwaka 2015 kwenye hiyo taarifa tuliyoita kuelekea kura ya maoni ya wananchi kuhusu katiba inayopendekezwa, na hii sasa ni mara ya nne. Kwa unaona tumekuwa tukifuatilia maoni ya wananchi kuhusu swala zima la katiba, hatujaingia tu, hii sio kuchomekea tu katika mazungumzo muhimu ya taifa.
Wawakilishi wa vyama vya siasa nao wamenena kuhusiana na utafiti huo.
Maadili, nidhamu yetu kwenye kuwatumikia watu, nidhamu yetu na utumishi wa kuhakikisha ya kwamba tunalinda rasilimali za watu wetu, madini yetu, na kutambua cheo sio mali ya mjomba wako, ni dhamana, na kwamba wakati mwingine viongozi wa vyama vyote ndio kikwazo. Rushwa na kushughulika na shida za watu ni mambo ya msingi kabisa ambayo tunatakiwa tukiyanyoosha haya.
Kwa sababu utafiti sio kwamba unakuwa na maoni ya watu, ni kwamba hayo maoni yenyewe unayafuatilia uone yametokana na nini na kwa sababu gani. In other words, una describe kitu lakini vile vile ujaribu kukiexplain.
Inatupa picha hatujakwenda vijijini. Ukiambiwa wasiosoma wengi au wenye elimu ya msingi wengi wanaishi vijijini, tafiti nyingi za elimu zinatolewa, maana yake hatujawafikia walio wengi vijijini ambao hawajapata elimu, ambao wengi wao au wamepata elimu ya msingi, au pia pengine tunavyofafanua mchakato wenyewe hatujaufafanua kwa namna nyepesi ambayo mtu anayelima mbaazi, muogo, mkulima aone fungamanisho la moja kwa moja baina ya ng'ombe wake na katiba mpya, ndio aelewe.
Na changamoto hapa ni kwetu wanasiasa.
Huu ni utafiti wa pili kufanyika kuhusiana na mchakato wa katiba ambao kwa sasa umesitishwa, na Rais Magufuli akionekana wazi kutokuwa na mpango wa kuanzisha kwa sasa. Kutoka Dar es Salaam, Baraka Ngofira, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Naam, shukran sana Baraka Ngofira kwa taarifa hiyo. Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora imeandaa mikakati ya kuwavutia wawekezaji katika sekta mbalimbali ikiwemo viwanda na kuondoa hofu ya kuzuia viwanda na biashara kwa kuzingatia viwango vya kitaifa na kimataifa kwa haki za wafanyakazi. Mwandishi wetu Zulfa Ibrahim anayo maelezo zaidi.
Katika kuhakikisha nchi inakuwa na kukuza uchumi wa taifa, suala la uwekezaji katika sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya viwanda imetajwa kuwa ni jambo muhimu, na hivyo serikali kuweka mkakati wa kuwavutia wawekezaji ndani na nje ya nchi kwa kuzingatia haki za wafanyakazi katika kuelekea uchumi wa viwanda unaoelezwa kukua kwa kasi hapa nchini. Mkurugenzi wa Haki za Binadamu na Utawala Bora Francis Nzuki hapa anaeleza zaidi.
Sisi kama tume, na tangu ilipoanzishwa malengo yake ilikuwa ni kupokea malalamiko. Kwa hiyo nafasi yetu sisi ni kuelimisha wananchi kuhusiana na haki zao, na wale ambao watakuwa wameona kwamba haki zao zimedhulumiwa basi wanakuja tume, na sisi tume kazi yetu ni kupokea malalamiko na kuyafuatilia. Kwa hiyo haki zao kwa upande wa tume sisi ni kupokea malalamiko, na yapo mengine ambayo yatapokelewa kama watakuja kulalamika, lakini kwa nafasi ya tume na yenyewe imepewa nafasi ya kuanzisha malalamiko yake yenyewe, yani inachunguza kwa sheria yake yenyewe, na inaweza ikafuatilia ukiangalia kwamba ili eneo limelalamikiwa na watu wengi.
Kuhusu kuwepo kwa malalamiko ya wafanyakazi katika sehemu za kazi, Nzuki anasema ni vyema kuwepo kwa mifumo thabiti ya kushughulikia malalamiko ya wafanyakazi ili kulinda haki zao.
Sheria za wafanyakazi ni nyingi. Hivi sasa yako matukio mengi ambayo yanaonekana wafanyakazi wanaonewa kwenye mikataba, kwenye mishahara. Kwa hiyo tunapokwenda kwenye uchumi wa viwanda tunatarajia kwamba kutakuwa na changamoto nyingi. Basi nafasi ya tume sasa imeona pengine ni vyema kulichukua hili ili kuweza kuhakikisha kwamba tutakapokwenda kwenye uchumi wa viwanda, basi sheria, mamlaka zinazohusiana na ulinzi wa sheria, mamlaka zinazohusiana na ukaguzi kwa maana ya inspectors wa leba, basi wamejipanga kuhakikisha kwamba wanafanya kazi, wanapata na haki zao na stahili zao kwa kadri sheria zinavyoelekeza.
Maadhimisho ya Siku ya Haki za Binadamu Afrika yanatarajiwa kuadhimishwa tarehe 21 mwezi huu na kushirikisha wadau mbalimbali wa masuala ya haki za wafanyakazi yatakayobeba kauli mbiu isemayo uchumi wa viwanda na haki za wafanyakazi nchini Tanzania. Zulfa Ibrahim, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Naam, wito umetolewa kwa serikali na wadau wengine wanaohusika na masuala ya lishe kuhakikisha wanaongeza fedha katika masuala yote yanayohusiana na swala zima la lishe katika ngazi ya kitaifa na halmashauri. Wito huo umetolewa na meneja wa mradi wa Health Promotion Tanzania, Gresomo Mutashobia, wakati akiongea na waandishi wa habari.
Tunatoa wito kwa serikali na wadau wote kuongeza rasilimali fedha na rasilimali nyingine kwenye eneo la lishe kwa ngazi ya taifa na ngazi ya halmashauri. Kwa wito huu tunapenda kuzikumbusha halmashauri zote kutekeleza waraka elekezi uliotolewa na TAMISEMI kwenda kwa halmashauri zote ukizitaka kutenga shilingi 1000 kwa kila mtoto mwenye umri chini ya miaka 5 na shilingi milioni 10 kwa kila mkoa ili kuweza kutekeleza afua za lishe katika mikoa husika. Namba 2, tunatoa wito kwa serikali na wadau kuendelea kuelimisha jamii na kuisisitiza jamii ili iweze kubadilika na kuwa na mila zenye tija hasa katika ili eneo la lishe. Namba 3, tunatoa wito kwa serikali kutoa kipaumbele kwa lishe kwa ngazi ya taifa na ngazi ya halmashauri zote na kwenye mipango kabambe ya halmashauri zote kwa maana ya mipango lakini na bajeti. Namba 4, tunatoa wito kwa waandishi wa habari, wadau wa afya na lishe kwa ujumla na jamii ya kimataifa Kuungana pamoja na kutengeneza umoja ambao utasaidia kuondoa njaa na kupunguza udumavu hapa Tanzania.
Mtazamaji, idadi ya wanafunzi wanaokwenda kusoma ng'ambo inazidi kuongezeka, lakini swali ni je, nini kinawasukuma kwenda huko? Fuatana nasi kwa taarifa zaidi.
Wana nyuso zilizojaa matumaini. Nje ya uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wako hapa safari kuelekea ng'ambo ughaibuni kuisaka elimu.
Mimi nakwenda kusoma na lengo langu ni kwenda kusoma ili kuonyesha mabadiliko katika familia, na nashukuru Mungu kwa wazazi wangu kujitolea na kunisomesha, na sio kwamba naenda kwa ajili ya sponsorship, ni mzazi kajitolea, na sina budi kugharimu na kugharamikia maandalizi ya babangu na sio kuto kumfanya aje kujilaumu kwa baadaye kwa nini alichezea hela yake.
Wana matumaini makubwa, wanasema kuwa si kana kwamba wamekosa elimu hapa. Wanaona ni vema kama kuna fursa wakachanganya na elimu ya ng'ambo ikawasaidia kupiga hatua.
Kwa jina naitwa Arnold Kalisa, naenda kusoma Bachelors of Business Administration. Naona kwamba kwenda kwangu kusoma nje, siwezi kusema kwamba Tanzania yetu haina vyuo vizuri vya kumpatia elimu kwa wanafunzi, lakini ninachoweza kusema kwamba ninapoenda kusoma nje naongelea quality education. Unajua kuna nchi nyingi zimeendelea kama America, China. Sasa kwenda kwangu kusoma China kutaweza kunipa mimi experience ya China kwamba China wamewezaje kufikia maendeleo yao mpaka sasa ni kati ya nchi ambazo zimeendelea sana duniani. Kwa hiyo naamini kwamba kwenda kwangu kusoma China kutanipa experience tofauti tofauti ya mimi kuwezaje kusaidia nchi yangu kiuchumi kama nchi ya viwanda.
Nimeamua kwenda kusoma China kwa sababu ni miongoni mwa nchi zilizoendelea duniani. Teknolojia yake ni kubwa kuliko kusoma hapa, teknoloji ni ndogo. Mfano mimi naenda kusoma MBBS, Bachelor of Medicine and Surgery. Naenda kusomea vitu viwili kwa wakati mmoja, hali ya kuwa nikiwa hapa nasomea Bachelor of Medicine tu peke yake. Kwa hiyo kule na advantage kubwa kusomea vitu vingi kwa teknoloji iliyokuwa kubwa. Asante. Jina naitwa Hassani Hamisi Mwindadi.
Mchango wetu sisi ni kwamba tunaenda nje ya nchi ili kupata ujuzi wa huko na kuleta huko katika nchi yetu ili kuungana na rais wetu katika uchumi wa viwanda. Hasa nchi ambayo inategemewa sana ni China.
Watafiti wa masuala ya kitaaluma wanasema ni vema taifa likachanganya wasomi wa vyuo vya ndani na vyuo vya nje ili kutengeneza uwiano uliokuwa sawa katika wataalamu katika kipindi ambacho taifa linahitaji rasilimali watu wenye uelewa tofauti katika kulikimbiza taifa mchaka mchaka kuelekea uchumi wa viwanda. Abdulmalik Moleli ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Global Education Link, wao wakiwa na wajibu mkubwa.
Global Education Link ni mawakala wa vyuo vikuu vya nje ya nchi, kwa maana tunawasaidia wanafunzi wa Tanzania wanaohitaji kutoka Tanzania kwenda kusoma katika nchi mbalimbali. Na leo ni moja tu ya mtiririko wa wanafunzi kuendelea kuondoka. Ni wale ambao wanafunzi wamequalify kwenda kujoin katika kozi mbalimbali. Kuna udaktari, kuna engineer za aina yote, lakini kuna wanafunzi wanaenda kwa ajili ya business studies. Lakini wapi? Leo wanaenda China. Kwa katika wanafunzi tulionao hapa, wanafunzi wote nadhani tuna wanafunzi watatu tu ndo wa kumalizia kabisa kufunga semester hii kwenda India. Lakini wanafunzi wote ambao wapo, tunakuwa na wanafunzi 80, wanafunzi 77 ni wanafunzi wa China, wanafunzi watatu ni wanafunzi wa India.
Wengi wakiwa na kasumba kusema kwamba elimu ya ndani ina mashaka. La hasha, elimu ya ndani inatajwa kuwa ni miongoni mwa elimu zilizokuwa na umakini mkubwa, ila wataalamu wanasema ni vema kuchanganya kidogo na ng'ambo. Wenye uwezo wanaenda ng'ambo.
Unapokuwa una wanafunzi waliosoma vyuo vya ndani na ukawa na wanafunzi wanaosoma vyuo vya nje, wanafunzi hao wote wana umuhimu wao. Impact ni kutransfer technology, kwamba nchi inaendelea kukua, kuna technology ambazo kwa bahati mbaya labda bado hatujafikia level hiyo, lakini tunaziingizaje? Leta technology kutoka China, leta technology kutoka India, leta technology kutoka Canada. Maana yake yale ambayo hatunayo, hatuna dhambi, ndo hatunayo sisi, bado tunakuwa.
Elimu inazidi kupiga hatua kila kukicha. Kama una fursa waweza kwenda ng'ambo. Wazazi wanasema kuwa hii ni hatua muhimu kwao.
Mimi kama mzazi wa Justin Fidelis Mboya, imetokea tu bahati kwamba kijana wangu alikuwa anapenda kwenda nje kusoma, lakini katika masomo yake aliyochukulia alipenda aende nje ya nchi zaidi, kwa sababu anaona haswa China, anaona kwamba kuna urafiki mkubwa ulioko kati ya China na Tanzania, na yeye angependa apate elimu kidogo ya nje tofauti na hapa, ili anapokuja angalau aletee watu yale ya kule, alete huku na ya huku, afananishe na ya kule kidogo, awe tofauti na wenzie.
Tanzania iko katika mkakati wa kulipeleka taifa katika uchumi wa kati na uchumi wa viwanda katika zama ambazo zitahitaji wataalam tofauti tofauti, katika kipindi ambacho dunia inakimbia mchaka mchaka katika mabadiliko ya sayansi na teknolojia. Wanafunzi hawa wanaokwenda kuchota ujuzi katika vyuo vya ng'ambo bila shaka watakuwa chachu ya ushindani pale ambapo wataunganisha nguvu yao na wanafunzi kutoka vyuo vya ndani na kufanya sasa wataalamu kutimia, hasa wakiwa wazalendo katika taifa lao. Amini Anthony Mgeni, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Naam, na mashirika ya Umoja wa Mataifa hapa nchini kwa kushirikiana na serikali na wadau wa maendeleo na vijana wanatarajiwa kuadhimisha miaka 72 tangu kuanzishwa kwa Umoja wa Mataifa. Mwandishi wetu Hilda Foya ametuandalia taarifa ifuatayo.
Kama ilivyo heri kusherehekea miaka ya kuzaliwa kwa binadamu, shirika la Umoja wa Mataifa linasherehekea mwaka wa 72 tangu kuanzishwa kwake. Mwakilishi wa kudumu na mratibu wa mashirika ya Umoja wa Mataifa nchini, Alvaro Rodriguez, anaeleza.
Sisi kama Umoja wa Mataifa tunaendelea kufanya kazi kwa pamoja na serikali ya Tanzania kuleta maendeleo. Umoja wa Mataifa unaadhimisha miaka ambao kwele kitafikiwa tarehe 20 na Karimjee Grounds. Umoja wa Mataifa unaipongeza sana serikali ya Tanzania kwa kuendelea kuleta maendeleo ya nchi, kuhifadhi wakimbizi wengi. Umoja wa Mataifa unaamini maendeleo ya watu, hivyo basi kauli mbiu yetu malengo ustawi wa nchini na watu, kauli mbiu na maendeleo ya viwanda na utunzaji mazingira kwa maendeleo endelevu. Sisi kama Umoja wa Mataifa tutaendelea kushirikiana na serikali na wadau na maendeleo nchini kwa ajili ya Watanzania.
Susan Kolimba, naibu waziri wa mambo ya nje, ushirikiano Afrika Mashariki, anaeleza kauli mbiu ya mwaka huu ya siku ya Umoja wa Mataifa.
Kauli mbiu ya siku hiyo itakuwa ni maendeleo ya viwanda yazingatie utunzaji wa mazingira na maendeleo endelevu. Na kwa nini ni tumesema kwamba kauli mbiu iwe ni maendeleo ya viwanda? Ni kwa sababu kama alivyosema mwakilishi wa Umoja wa Mataifa mkazi kwamba sisi kama taifa tumeona kwamba ili kuweza kuleta maendeleo na uzalishaji wa uchumi katika nchi yetu, tuelekee katika uchumi wa viwanda. Na nyinyi mnajua kabisa kauli mbiu hii ipo katika serikali ya awamu ya tano na inasisitizwa na rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, na tukaona kwamba kauli ya sisi ya siku hii ya Umoja wa Mataifa basi ilenge na ihusianishe na kauli mbiu ya kwetu sisi ya kitaifa ya kuhakikisha kwamba Tanzania inaenda katika uchumi wa viwanda.
Kilele cha maadhimisho haya ni Jumanne ya mwezi huu tarehe 24 katika ukumbi wa Karimjee Dar es Salaam na tarehe 26 huko Zanzibar. Oktoba 24 mwaka 1945 ndiyo siku ambayo Umoja wa Mataifa ilianza shughuli zake. Nchini Tanzania, umoja huu unanufaika na ushirikiano wake na serikali na wadau wengine wa maendeleo katika kuhudumia wananchi. Mpaka kufikia mwaka huu nchi 193 ndizo zenye wanachama katika Umoja wa Mataifa. Hilda Foya, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Na mtazamaji, ni taarifa kwake Hilda Foya ambayo inatupa fursa ya kuweza kuangazia taarifa nyingine katika sekta ya afya.
Mganga mkuu wa serikali alitaka baraza la maabara nchini kuwachukulia hatua wahudumu wa maabara watakaokiuka kanuni za utoaji wa huduma hizo na wale wasio na sifa na vigezo vya kutoa huduma hizo.
Amesema hayo katika hafla ya kujenga hamasa juu ya utambuzi wa wapimaji wa VVU na makabidhiano ya vifaa vya TEHAMA kutoka Amref Africa kwa ajili ya baraza la wataalamu wa maabara.
Mchango wa AMREF katika sekta ya afya ni mkubwa, tunaujua na tunauthamini. Umezungumzia kuhusu mchango wenu kwenye swala zima la kupunguza vifo vya kina mama na watoto, jambo ambalo ni kipaumbele kwenye wizara yetu kwa sasa hivi. Lakini pia na huu mchango ambao leo mmeuweka kwa maana ya kusaidia kuboresha huduma za maabara hapa Tanzania,
Mganga mkuu wa serikali Profesa Bakari Mohamed amelitaka baraza hilo kuwachukulia hatua wahudumu wa maabara wasio na sifa za kufanya kazi hiyo.
kwamba wataalam wa maabara wanazo sifa na wamekidhi vile vigezo vya kuweza kusajiliwa na baraza letu. Na pia baraza lenyewe lina nyenzo muhimu za kuweza kuwasaidia kutimiza majukumu yao. Nakubaliana na wewe kabisa kama ulivyosema kwamba katika dunia ya sasa baraza hili ili liweze kutimiza majukumu yake ya kuwatambua na kuwasajili vizuri wataalamu wa maabara, ni vizuri likawa na nyenzo za kisasa.
Maendeleo ya sayansi na teknolojia pia hasa ile ya kanzi data inalisukuma shirika la Amref kutoa vifaa vya TEHAMA vyenye thamani ya shilingi milioni 25 kwa baraza la maabara nchini. Dr. Amos Nyirenda ni kaimu mkurugenzi wa Amref.
Na hasa katika ulimwengu huu wa teknolojia mambo yameadvance sana, wakiendelea kufanya kazi manual. Katika mwaka 2017 nadhani tuliona kwamba nadhani inabidi tukae pamoja tuweze kuwasaidia. Kwa hiyo ni mwanzo tu wa namna ya kuendelea kufanya kazi pamoja. Na kwa wale usio na taarifa ni kwamba hata ofisi zao sasa hivi ziko hosted hapa Amref. Kwa hiyo tunafanya nao kazi pamoja hapa kwa kutambua kwamba tuko pamoja, na hii tumerahisisha zaidi mawasiliano. Hata ana kwa ana tunaweza kukutana kila siku kuliko kutegemea tu mawasiliano.
Profesa Bakari pia hakusita kugusia lengo la serikali ifikapo mwaka 2020 ili kuhakikisha kuwa maambukizi ya virusi vya ukimwi yanapungua.
Kwa Tanzania na kwa dunia tuna yale malengo yanaitwa 90 90 90, 90 90 90. Kwa hiyo tuna makusudio kwamba 90% ya watu ambao wana maambukizi ya virusi vya ukimwi tuweze kuwatambua ifikapo mwaka 2020. Kwa hiyo ile ni ile 90 ya kwanza. Lakini 90 ya pili ni kwamba tukishawatambua ile 90% wenye virusi vya ukimwi, walau 90% ya kwao waweze kuingizwa na kuanzishiwa matibabu, wapate zile antiretroviral therapy, wapewe dawa. Na 90% ya tatu ni kwamba baada ya kuwa tumewapa dawa, baada ya kuwagundua na kuwapa dawa, ile 90% inayobakia tuweze kuwapa dawa, wazitumie zile dawa vizuri, walau 90% ya hawa ambao wanatumia dawa tuweze kufubaza vile viwango vya virusi katika miili yao.
Bila shaka vifaa hivi vilivyotolewa vitakuwa chachu ya maendeleo ya baraza la maabara, kwani watavitumia kwa kuweka kumbukumbu za wagonjwa mbalimbali ambao hupewa huduma ya vipimo katika hospitali mbalimbali nchini. Kutoka Dar es Salaam, Esther Ignas, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mtazamaji, unaendelea kutazama Dunia Duara ya Mlimani TV na sasa ni wasaa wa habari za kimataifa. Kenya bado inaendelea kukumbwa na hali ya sintofahamu kufuatia mkutano ulioitishwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kususiwa na baadhi ya wagombea wa urais na hivyo kuahirishwa. Wakati huko Uganda tunaarifiwa kuwa mtu mmoja amefariki katika mapambano kati ya polisi na waandamanaji. Mwandishi wetu Justin Mhombo anayo taarifa zaidi.
Tume ya Taifa ya Uchaguzi na Mipaka nchini Kenya, IEBC, imeahirisha mkutano ambao ulikuwa umepangwa kufanyika Alhamisi hii kati ya mwenyekiti wa tume hiyo na wagombea wa urais ambao ni pamoja na Rais Uhuru Kenyatta, huku uchaguzi wa marudio ukipangwa kufanyika Alhamisi wiki ijayo. Ingawa baadaye mwenyekiti huyo Wafula Chebukati alikutana na mgombea urais wa upinzani Raila Odinga na kusema kuwa atakutana viongozi wa Jubilee hapo baadaye. Mmoja wa wananchi waliojipanga kujua hatima ya mkutano huo, Dani Omuya, hapa anasema.
Tuliona jana Bwana Chebukati alisema anataka two people, Raila and Uhuru, wakae chini waongee, wasungumuze kwa ajili ya mambo ambayo inaathiri mambo ya Kenya yetu. Lakini leo Nimestuka sana Bwana Francis nikiona that meeting imekuwa postponed, na uchungu hata machozi natoka nikinapoongea, maana nikiangalia nchi yangu jinsi naenda sasa sifurahii. Na kitu ingine naweza kuambia Bwana Francis, this country is bigger than me, this country is bigger than Ruto and Raila and Uhuru. Naweza kuambia Bwana Rais Uhuru Muigai Kenyatta, please my brother, me I'm orphan, I don't have mom and dad. Najua Mungu wangu ndio babangu na Kenya hii ndio babangu. Napenda Kenya.
Kati ya wagombea wa uraisi, Bwana Ekuru Aukot ambaye ni mmoja wa wagombea uraisi aliyeshinda kesi na kuruhusiwa na mahakama kugombea, anamzungumziaje mgombea wa muungano wa National Super Alliance NASA Raila Amolo Odinga?
Mchezaji mpira amejitoa katika uwanja, amesema mimi sitaki kucheza kushiriki katika huo mchezo. Sasa wengine wamesema tunataka kuendelea na kucheza mpira. Wewe umejitoa katika mchezo, bado unasema wale ambao wanataka kucheza mpira hati wasiendelee na mchezo. Na pia tunataka kulaumu IEBC hapa kidogo. Manake mtu amejitoa katika mpira, wewe kama referee bado unamfuatia huyo mchezaji ambaye ametoroka katika uwanja kumwambia jaribu kumlazimisha ati aje acheze. Sasa hiyo ni haki kweli?
Rais Uhuru Kenyatta Alhamisi hii ameendelea na kampeni zake katika kaunti kadhaa ikiwamo Bungoma, Nandi na Vihiga.
Kunaye pia Wakenya mamilioni ambao hawapigi kelele sana kama wewe, ambao wanagojea tarehe 26 wapige kura. Kwa nini jameni uwasimamishe hawa wanataka kupiga kura? Wewe umepata haki yako ya kukosa, ya kusema hutaki kupiga kura, lakini kama mwenzako amesema anataka kupiga, kwa nini umzuie jameni? Eh? Si ni namna hiyo wenzangu? Wewe kama hutaki kupiga kura, kaa nyumbani. Wacha wale ambao wanapanga uchaguzi wapange, ndio yule anataka kupiga kura na yeye pia aweze apate haki yake.
Wakati Kenya hali ikiwa bado ni tete, huko nchini Uganda wapinzani wakiongozwa na Dr. Kizza Besigye wameendelea na maandamano Jumatano hii ikiwa ni kampeni ya kupinga mabadiliko ya katiba ya kuongeza umri wa kugombea urais. Katika maandamano hayo inaaminika kuwa mtu mmoja amepigwa risasi na polisi na kuuawa, huku mbunge wa Kyadondo Mashariki Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine amemfungulia mashtaka kamanda wa polisi wa mji wa Kampala Frank Mwesigwa kwa madai ya kumzuia kufanya tamasha lake la muziki katika mji huo wa Kampala. Kutoka dawati la kimataifa, Justin Mhombo, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Na kikundi cha kigaidi cha Taliban kimewaua wanajeshi takriban 43 na kujeruhi 9 baada ya kushambulia kambi ya jeshi iliyopo Kandahari nchini Afghanistan. Helen Foya na taarifa zaidi.
Wanajeshi takriban 43 wameuawa na wengine 9 kujeruhiwa baada ya kikundi cha kigaidi Taliban kuvamia kambi ya jeshi iliyopo mkoani Kandahar, Afghanistan. Shambulizi hilo lililotokea usiku wa kuamkia Alhamisi lilianza na mabomu mawili ya magari ya kujitoa muhanga ambayo yalizua masaa kadhaa ya mapambano kati ya Taliban na wanajeshi wa Afghanistan. Kufuatia tukio hilo, Wizara ya Ulinzi imetoa tamko na kusema kuwa kati ya askari 60 waliokuwa wakilinda kambi hiyo, 49 wameuawa, 9 kujeruhiwa na 6 hawajulikani walipo. Hata hivyo, Taliban 9 wameripotiwa kuuawa kambini humo katika maeneo ya Chashmo wilayani Maiwand. Huu ni uvamizi wa tatu uliolenga vyombo vya usalama nchini humo wiki hii. Watu 80 waliuawa na 300 kujeruhiwa katika mashambulizi hapo Jumanne katika maeneo ya kusini mashariki mwa Afghanistan.
مشاهده می‌کنید که دو موتربم فعلا دیده شده که انفجار داده رفتن در طرف نفر یک نفرشان در داخل.
Kama unavyoona, kulikuwa na magari mawili yenye mabomu, moja likiwa ndani ya makao makuu ya polisi na lingine nje.
دیگه با تعداد 4 نفر جسدشان فعلا در ساحه باقی مانده که خودتان می‌بینید، یکی در اینجا افتیده، یک 4 3 نفرشان در داخل است.
Tuliwapiga risasi watu walioanza kutuvamia baada ya milipuko.
در مجموع احتمال داره که با تعداد 6 نفر بوده باشن انتحاری ها.
Taliban wamekiri kuhusika na mashambulizi ya Alhamisi katika vyombo vya habari, na vikosi vya Afghanistan vinajitahidi kupambana na kundi hilo la kigaidi tangu vikosi vya Marekani na NATO kuhitimisha rasmi mipango yao ya kupambana na Taliban mwishoni mwa mwaka 2014. Kutoka katika dawati la kimataifa ni mimi Helen Foya, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Na mtazamaji, taarifa ya kwake Helen Foya inatupa wasaa wa kupata mapumziko mafupi. Tukirejea ni habari za michezo. Tafadhali endelea kubaki nasi.
Oh, he loves to fire then. What a goal! Oh, I say. Shot it in! Final minute! And they produce a classic start. Who's got it? Who can get it? Well, you take a tap in these circumstances. What you have seen.
Na mtazamaji, karibu tena katika Dunia Duara, ikiwa sasa ni wasaa wa habari za michezo. Kocha kutoka Burundi amewasili nchini kuchukua nafasi ya kocha msaidizi wa klabu ya Simba iliyoachwa wazi na Jackson Mayanja ambaye ameomba kuachia nafasi hiyo. Mwandishi wetu anayo taarifa zaidi.
Siku moja baada ya aliyekuwa kocha msaidizi wa Simba Mganda Jackson Mayanja kubwaga manyanga katika klabu hiyo yenye maskani yake katikati ya jiji la Dar es Salaam, Simba kupitia afisa habari wa timu hiyo Haji Manara amemtangaza kocha mpya atakayesaidiana na kocha mkuu Joseph Omog kwenye benchi la ufundi.
Baada ya jana kutoa taarifa ya kumruhusu mwalimu wetu msaidizi Mayanja kuondoka kwenda Uganda, klabu ya Simba leo imempokea kocha ambaye maarufu kwa watu wa soka hususan East Africa. Kocha huyo alikuwa zamani, kwa maana ya kabla ya kuja hapa Simba, alikuwa akinoa Rayon Sports ya Rwanda. Amefundisha vile vile Inter Club na Inter FC za pale Burundi. Amecheza Prince Louis ya Burundi, kama mnakumbuka, kwa wale wahenga kama mimi, mwaka 2002 Simba ilipotwaa ubingwa wa Eastern Central Zanzibar, basi alikuwa ni mchezaji wa Prince Louis, sio mgeni kwa mazingira ya Tanzania. Mara ya mwisho alikuja kwenye tulipocheza kwenye Simba Day, mechi yetu dhidi ya Rayo ambao tuliwafunga goli 1-0.
Sio mimi nilikuwa, lakini nilikuwa nishatoka.
Ananiambia wakati ule ndio alikuwa anamaliza mkataba wake na Rayo. Nalowaomba kupitia kwenu wanachama, washabiki wa klabu ya Simba, mumpe ushirikiano kocha wetu Masoud Juma.
Irambona. Irambona.
Ana jina Irambona, hili ndio jina maarufu, anaitwa Irambona Masud Juma.
Irambona.
Yeye ndo atakayekuwa msaidizi wa kocha Omog.
Irambona Masud Juma, kocha huyo anajulikana kwa tabia yake ya ukali, pia ni mtu asiyependa mzaha kazini.
Sana, lakini hii niko mkali sana. Lakini natumikisha zote. Naanza hii ya mwanzo, alafu natumikisha ya pili nyuma. Unajua kama uko coach, mbele ya kucoach lazima hauwezi kucoach mtu. Kwanza unamwanzia ukali au hujamsogeza karibu. Na kusogeza karibu nakwambia tunataka tufanye hivi, kazi ni hivi, ni hivi, ni hivi. Sisi wote hapa ikiwa hata ni Watanzania wanacheza kwenye Simba, wanataka kitu chochote. Ndio hivyo, hakuna Mtanzania anacheza bure. Na mimi nimetoka Rwanda na nimetoka Burundi, ndio ile kutafuta. Na jina langu lipande. Siwezi kukubali mtu aharibishe kazi. Kwanza yeye mwenyewe anajaribisha kazi na mimi anatuharibisha kazi sisi wote. Sasa kwa hiyo moyo tutatumika vizuri. Afanye anatafuta riziki yake na anatafuta na ushindi na timu iende mbele.
Inajulikana kuwa Juma ambaye alipata mafanikio makubwa kama kocha akiwa na klabu ya Rayon Sports ya Rwanda.
Lakini pia Haji mwana wa Manara hakuishia hapo, alimtangaza pia meneja mpya wa timu hiyo ambaye amechukua nafasi ya Cosmas Kapinga.
Kuanzia leo tarehe 19 mwezi wa 10, na pia tumeboresha benchi la ufundi kwa kumteua meneja mpya anaitwa Richard Roberts. Yeye anachukua nafasi ya Dr. Kapinga ambaye alikuwa meneja kwa muda tuliokuwa nao mfupi, lakini kwa bahati amerudi kwa mwajiri wake. Nasi klabu tumeona turidhie kwa sababu anaenda kufanya kazi ya tiba. Namjua Dr. Kapinga kitaaluma ni daktari wa binadamu.
Meneja huyo mpya wa Simba Richard Robert naye pia alikuwa na haya ya kusema.
Mi sina mengi ya kusema, ila tu niseme mi nimekuwa mshabiki wa Simba tokea utoto wangu. Kwa hiyo kusema kweli nimeshukuru sana kupata nafasi kwamba na mimi niweze kuwa pamoja kusukuma gurudumu la Simba. Nashukuru sana viongozi kwa kunipa nafasi hii. Ninachowaomba ni ushirikiano tu, tupendane, tuache fitna, tufanye kazi, Simba yetu iende mbele.
Naam, tuhitimishe sasa Dunia Duara na dira ya michezo kimataifa, ambapo kubwa ni Messi afunga bao lake la 100 huku Barcelona ikilaza Olympiacos. Kwa taarifa zaidi tujiunge na mwanamichezo wetu Azizi Mhimbi kwa taarifa zaidi.
Dira ya michezo kimataifa, tunaanza kwenye mchezo wa soka ambapo mchezaji Lionel Messi kukamilisha bao lake la 100 barani Ulaya, huku Barcelona ikifanya mechi hiyo kuwa rahisi licha ya kadi nyekundu aliopewa Gerard Pique na kuilaza Olympiacos katika kombe la vilabu bingwa. Raia huyo wa Argentina mwenye umri wa miaka 30 akifunga mkwaju wa adhabu na kunyamazisha wenyeji hao baada ya mchezaji wa timu hiyo Dimitris Nikolaou kujifunga mapema. Messi baadaye alimpatia pasi Lucas Digne aliyefunga bao la tatu kabla ya kichwa kizuri cha Nikolaou kupata bao la kufutia machozi. PK alipata kadi ya pili ya njano baada ya kuunawa mpira. Beki huyo wakati alitumia mkono wake kuweka mpira katika eneo la hatari baada ya shambulio la Gerard Deulofeu kupanguliwa na kumrudia yeye. Na katika taarifa nyingine, mshambuliaji wa zamani wa FC Porto Rabah Madjer ameteuliwa kuwa kocha wa Algeria kwa mara ya nne. Kocha huyo mwenye umri wa miaka 58 anachukua nafasi ya Muhispanola Lucas Alcaraz ambaye amefukuzwa baada ya matokeo mabaya ya mechi ya kufuzu kombe la dunia. Algeria imevuna pointi moja tu katika mechi zao tano kwenye raundi ya tatu hadi sasa. Madjer ambaye alishawahi kuifungia mabao 28 nchi yake katika mechi 87 na anakabidhiwa mikoba ya kuwanoa bweha hao wa kaskazini mwa Afrika katika kipindi hichi ambacho itacheza na Nigeria katika mchezo wa mwisho wa kundi B. Na tukielekea katika riadha, mkimbiaji wa Uingereza James Hillington amesema bado anakabiliwa na maumivu makali ikiwa imepita miezi 10 baada ya ajali ya pikipiki ambayo almanusura ichukue uhai wake. Hillington alivunjika mguu pamoja na kupata jeraha kubwa kichwani wakati pikipiki yake ilipogongwa na gari mjini Tenerife mwezi huu. Na Hillington hawezi kutembea kwa kutegemea miguu yake kutokana na kutokuwa bado katika hali nzuri. Niliyokuandalia na kukuletea dira ya michezo kimataifa ni mimi Azizi Muhimbi, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na mtazamaji, mpaka kufikia hapo Dunia Duara haina la ziada kwa siku hii ya leo. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha kukufikia kwa taarifa hizi, jina langu ni Shaaban Maulidi, nikusihi uendelee kutazama vipindi kutoka hapa Mlimani TV, elimu kwanza.
Mambo vipi? Nipe mchongo mpya kutoka Star Times.
Mchongo mzima kwa sasa unaweza ukalipia kifurushi chochote cha Star Times kwa siku.
Aha, kwa hiyo inakuwa rahisi kwa uchumi wangu na sio lazima kuzibamba ili kulipia kwa mwezi.
Kwanza, Star Times inapambana na hali yako.
Unaweza ukalipia kifurushi cha mambo.
1000 tu kwa siku, ama ukalipia 4000 kwa wiki moja, na pengine ukalipia 12,000 kwa mwezi mzima. Ni wewe tu.
Noma.
Ni noma sana. Yaani unapata chaneli kibao zilizo katika kifurushi ulichokilipia. Maamuzi yanabaki kuwa kwako tu.
Sasa kwa wateja wa Star Times, unaweza kulipia kifurushi chako kwa siku, wiki au mwezi. Uamuzi ni wako. Unashauriwa kulipia kwa mwezi ili kuokoa pesa yako. Star Times, ulimwengu bora wa kidigitali.